Kitu kingine nataka niwashauri baadhi ya kina mama wale ambao wako kwenye ndoa. Ndugu zangu kina mama ambao mmejaliwa kuwa kwenye ndoa zenu, especially wa new generation, watoto wa kike kuanzia miaka 20 kuendelea mpaka 30. Ndugu zangu, baadhi yenu ndoa mnazichukulia easy sana. Afu baadhi yenu hamna huruma na waume zenu ambao wanawaemelea, wanawaletea chakula nyumbani. Mwanaume anakulipia rendi, mwanaume anakuletea chakula nyumbani, mwanaume anakununulia nguo, mwanaume anakununulia mafuta ya mwili kiasi na uwezo wake anao. Lakini baadhi ya wanawake hawa appreciate, hawajui wema wanaume wanaowahudumia. Ndugu zangu, kupata hela sio easy kama jinsi mnavyofikiria. Kupata hela ni kufocus. Kupata hela ni kujaribu, na kuhudumia familia ni mapenzi na kuipenda familia. Kwa hiyo lengo langu ni nini kuzungumzia neno kama hili kina mama, watoto wa kike pia? Ushauri wa mama lao lazima uappreciate kwa mume wako kwa yale ambayo anayokufanyia. Ndugu zangu, kina mama wengi hawana shukurani kwa waume zao. Kina mama wengi hawana fadhila, hawashukuru waume zao, hawashukuru michoko ya waume zao, hawa appreciate kazi waume zao wanafanya kwa ajili yao na familia zao. Wengine wanaweza kumwambia jamani, atajijua babu, kwani ndo nini? Kwani yeye si mwanaume? Ndugu zangu, si kila mwanaume anaweza kuwa baba. Si kila mwanaume anaweza kuwa responsibility for their family. Another man, he doesn't care about their family. Kuna wanaume hawajali kuhusu familia, yani usimwambie kwani familia ni nini, hata kule akienda atapata ingine familia. Kwa hiyo ukiona umejaliwa kupata mume mwenye anajali familia, ana huruma, anakupenda, anatumika kwa ajili yako, jasho linamfumuka, mwanaume anakuja nyumbani kohoi, ndugu zangu appreciate. Mwambie mume wangu asante baby. Muite majina yote mume wako ya dunia kimapenzi kwa kumfurahisha mume wako. Muandalie mume maji ya kuoga. Muandalie mume wako maji ya kuoga, tia karafuu. Saga karafuu kwa blender au hiliki. Muandalie mume wako maji ya hiliki, maji ya karafuu. Saga kwa blender iwe unga, muwekee mume wako kwenye maji ya oge, anukie vizuri. Ndugu zangu, kuna kitu mama lao nataka niwaambie. Huruma ni nini? Huruma ni action, huruma ni vitendo. Kumhurumia mume wako ni kumjali mume wako. Kwanza kujali mchoko wake, pia kuappreciate kazi zake, tatu kumjengea mazingira mazuri mume wako. Ndugu zangu, watu wa zamani walikuwa ikifika jioni, kina mama zetu, bibi zetu huko, ikifika jioni usiku, mwanamke anachukua karafuu, pilipili manga, tangawizi, anaichemsha, anatia muhiliki. Akishachemsha haweki mo maziwa, ile ndio inakuwa majani ya chai, anatia kasukari kwa mbali, sababu sukari nyingi sio nzuri kwa mwanaume, pia hata kwa mwanamke. Anatia kasukari kwa mbali, anamtengenezea mume wake chai. Akishamtengenezea ile chai ya viungo vya kuwasha, sababu vile viungo vya kuwasha hiliki, karafuu, pilipili manga na hii sijui anaitaga black pepper, ndio pilipili manga yenyewe, na tangawizi. Ukivitengeneza ukaviblend vizuri ikawa poda, ukavimwekea mume wako kwenye chai, usiweke mo maziwa na kasukari kambali. Kila siku usiku akimaliza kuoga, mume wako ameshamaliza kuoga, amepumzika, amekula, ameshiba, inabidi sasa muda wa kulala baba, muda wa kupumzika na mume wako. Chukua kakikombe kadogo ka glass hapo, umeshamwekea mume wako chai, umeandaa kwenye chupa la chai. Siku hizi watu hawana hata machupa ya chai ya waume zao, hawana sababu hawajui hata maana, na asiyejua maana usimpimana. Chukua chai kidogo, mmiminie mume wako kwenye ka glass kadogo, ile pilipili manga, chai ya pilipili manga ya kuwasha hii mwemo maziwa. Ile tampa energy, ile tamfanya nguvu zake ziwe vizuri, ziwe strong. Mwanaume ataendelea kuwa na nguvu zake mpaka umri wake mrefu. Akiwa anatumia vitu kama hivyo, mume anaendelea kuwa na nguvu mpaka umri wake mkubwa. Leo wanaume nguvu za kiume zinakuwa zinaisha haraka, wanakuwa hawana nguvu strong sababu wakifikisha miaka 40. Na wanawake mmewatelekeza waume zenu, hamjali nguvu za waume zenu, hamjali imani za waume zenu. Ndiye maana mkenda hata kwenye makundi mna, mimi mume wangu moja chali tu, mume moja amelala. Ndugu zangu, uhangaikieni ya waume kama jinsi wanavyohangaikia. Zamani watu walikuwa wakichukua mihogo mibichi, unakuwa unachukua, unanunua muhogo mbichi mzuri tu, unamwandalia mume wako muhogo na karanga mbichi. Unamenya zile karanga, unamenya muhogo, unaosha vizuri, unamwandalia mume wako kwenye sahani. Mume wako akishamaliza kula, anaanza kutafuna tafuna ile mihogo na karanga. Leo hivyo vitu vyote watoto wa kike hamvifanyi, mnawapuuza wanaume, afu baadaye mnakwenda kuwateta kwenye makundi. Mume wangu ana nguvu, mume wangu ana pumzi, mume wangu ana nini. Ni wewe mwanamke ndio utamfanyia mume wako maandalizi mazuri ili mume wako mambo yawe sawa. Watoto wa kike pia kina mama.
Mpo hilo ushauri wa Mama Lao, msiseme Mama Lao sikuwashauri. Hili nawaambia ukweli. Lazima muwe mnafanya maandalizi ya waume zenu. Mume amemaliza kuoga, mume ameshakula, mmetulia ndani, mko mnapiga piga story, kichai cha kipilipili manga na kitangawizi kidogo, ndugu zangu, kinawasha, kinamwasha mume, kakikombe tu kadogo ka glass kakumpa energy, kumfanya mwili wake uendelee kuwa strong. Unaua sumu za vyakula alivyokula. Lakini leo hamvifanyi kina mama, mnawapuuza waume, kazi kuwateta. Tutaulizwa, msisahau hilo. Mume ana haki kwa mke wake na mke ana haki kwa mume wake pia. Msisahau hilo. Hata waume wana haki kwetu, tuwajali, tuwahurumie, sababu wanatafuta kwa ajili yetu, wanalala macho na fikra. Sometimes mwanaume anaamka usiku wa manane, anatia mkono kichwani, usingizi umekata, sababu ya kwanza familia nitailisha nini? Leo mnashindwa kuwafanyia fadhila, mnashindwa kuwalipa wema, bali wengine mnakwenda mpaka kuwateta kwenye makundi, wakati nyie ndio inabidi muwafanyie mambo mazuri waume zenu waendelee kuwa strong. Guys, ushauri wa Mama Lao, jitahidi kwa ajili ya mume wako. Mwanaume ambaye anayekuchokea anapambana kwa ajili yako, huyo mwanaume anakupenda na anakujali, anakuheshimu. Kwa hiyo na we muhurumie mume wako, mjali mume wako, mtii mume wako, appreciate kwa mema anayokufanyia. Ndugu zangu, baadhi ya wanawake wengi hawana appreciate. Ushauri wa Mama Lao ni huyo, muufanyie kazi kina mama. Na kama mtakuwa mvifahamu hivi vitu, kuna siku nitavinunua niviposti, kila mtu avifahamu.